Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba Sports Club, na tunawajibika kama Simba kuibeba kampeni hii kuhakikisha kwamba wanasimba wengi wanashiriki kuchangia damu, na tungependa ama tunataka kuona jambo hili linakuwa ni jambo endelevu na inakuwa ni jambo ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa kimkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanahitaji. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu wa Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia, je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki mbili baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa, lakini sijala tangu asubuhi. Yeah, na ninatoa damu hapa najisikia niko vizuri tu. Lakini kama haitoshi, nimepewa biskuti na juisi, nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari
Tayari.
chupa nyingine
Moja tu inatosha.
Semaji, unataka kutoa zaidi ya chupa moja?
siwezi kuchangia mbili.
Hawezi. Asante na hongera.
Unajua ukivaa jezi mpya ya Simba inakuongeza damu.
Kwa hiyo una damu nyingi.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukajaza vichupa hata sita.
Kwa natamani kuendelea kutoa.
Natamani niendelee. Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari, inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yaani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini kwa damu niliyokuwa nayo ambayo imetokana na uzalisho wa chembe hai ya jezi yetu hii, nilikuwa naweza kutoa hata chupa sita.
Basi hapo usemaji uvumilie vumilie miezi mingine mitatu ikipita uje utoe.
Ya kwanza mimi kila mwaka lazima nitoe kwenye Simba Day, lakini pale inapohitajika tunapokuwa na tukio lolote huwa natoa. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja lazima kwa ajili ya Simba Day, lakini huwa inaweza ikajitokeza mara nyingine nikatoa tena. Na hii ningependa iwe ni tabia ya kila Mtanzania. Unajua, ukiangalia kiuhalisia wagonjwa na wazima, wazima ni wengi zaidi kuliko wagonjwa. Kwa maana sisi wazima tukijitolea damu kila mmoja tunaweza kabisa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wako hospitali.
Msemaji, leo tunazungumzia ni Septemba 2 na Simba imekuwa inafanya hivi mara kadhaa sana kurejesha kwa jamii, pengine hadi kufikia Septemba 10 huenda tukashuhudia matukio makubwa sana kwa Simba.
Umesema?
Leo ni Septemba 2, kuelekea Septemba 8 zimesalia siku chache sana, na Simba mara kadhaa huwa mnarudisha kwa jamii, huenda tukashuhudia matukio makubwa sana hadi kufika Septemba 10.
Ya, kuchangia damu hii ni kawaida yetu kwenye wiki ya Simba, lakini tunakwenda vile vile kuwaona watoto yatima, tunakwenda kuwaona wajane na wazee, tunakwenda kuona watu wasiojiweza, wote hao tunawafikia, tunagusa maisha yao. Uzuri tuko na Mo Dewji Foundation ambaye amekuwa akidili na watu wenye uhitaji wa makundi mbalimbali, na kwenye wiki ya Simba hii tunashirikiana kikamilifu na Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuwafikia watu wenye mahitaji mbalimbali, kutatua changamoto zao za muda mrefu na changamoto za muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na anapata sababu na furaha ya kuishi kuwa Tanzania. Mama we, waandishi nilijua tuwazao mwalimu. Usichanganye damu yangu na juisi. Usichanganye damu yangu na juisi tafadhali. Ehe.
Utatoa nyingine semaji, siko nyingi.
Tatoa. Hiyo chupa moja hiyo mtaalam inasaidia watu wangapi?
Chupa moja ina uwezo wa kusaidia watu watatu kwa sababu inaenda kutengenezwa mazao ya aina tatu. Inaenda kutengeneza chembe hai nyekundu, chembe sahani pamoja na plasma mgando, ambazo hizo zinaweza kusaidia watu watatu kulingana na mahitaji yao.
Pata elimu, pata elimu, pata elimu, pata elimu.
Kwa mfano, chembe sahani inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao ni wa kansa, lakini plasma inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao wametokwa na damu nyingi sana, kwa hiyo wanaongezewa hiyo plasma. Chembe hai nyekundu inaweza ikatumika kwa mgonjwa yoyote yule, ikiwa mhanga wa ajali ambayo ana uhitaji wa damu. Kwa hiyo chupa moja ya damu ni nyingi sana kwetu sisi na kwa wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu.
Kwa hiyo chupa moja ambayo nimetoa hapa hii leo inakwenda kuwasaidia Watanzania watatu ambao wana magonjwa tofauti tofauti ikiwemo saratani, waliopata ajali na wengine wa kitaalamu. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani binafsi nimefanya jambo jema, na tunafanya haya kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba baraka, kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, sababu haya ni matendo yampendezayo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukimfurahisha na yeye anakufurahisha. Yes, hii ni sadaka, hii ni thawabu tunaitoa kwa ajili ya Watanzania wenzetu, na anayekwenda kunufaika na hii damu wala hatumjui, lakini ili mradi ni Mtanzania mwenzetu, sisi ndiyo faraja yetu.
Bwana.
Huwezi kufanya chochote kizuri katika hii dunia bila baraka za Mwenyezi Mungu ama rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa rehma za Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu unazipataje bila kumfurahisha Mwenyezi Mungu mwenyewe? Na ukiangalia Simba safari hii tumedhamiria kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa. Tunahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji Mwenyezi Mungu aamue kutusaidia. Sasa hawezi kuamua hivi hivi bila sisi kuonesha juhudi. Ndio maana tuko hapa kuchangia damu, lakini furaha kubwa tuliyokuwa nayo Simba Sports ni kuhakikisha na kuona ya kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, Watanzania wenzetu wanapata damu kutoka kwetu sisi wana Simba Sports Club. Ndio jambo ambalo linatufariji kweli kweli.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.